Hey my friend, najua kwamba kuna maswali uko najiuliza kwa ajili ya kesho yako. Unajua mtu mzima ni yule ambaye anafikiria kesho. Unaangalia leo imeisha, lakini kesho itakuwa namna gani? Kesho ya watoto wangu itakuwa namna gani? Kesho ya familia yangu, kesho ya kampani yangu, business zangu, mipango yangu ya kesho itafanikiwa namna gani? Yaani mtu mzima ni yule ambaye anafikiria zaidi sana kwa ajili ya kesho. Na watu wengi ambao nimekuwa nikizungumza nao, wengi kabisa, yani wanakuwa kama vile wana mashaka kwa ajili ya kesho. Kuangalia reality ambao unapitia leo, mambo ambao unapitia leo, vile ambavyo tu unaishi leo, yani ukipiga picha ya kesho kwa reality ya leo, unaona giza kabisa, hauoni kabisa kama kesho kuna mambo mazuri ambayo inaweza ikatokea kwenye maisha yako. Kwa nini nimejisikia kufanya hii video? Sababu nimesoma leo Zaburi ya 23, Psalm 23. Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Daudi hakusema kwamba Bwana ni mchungaji sipungukiwi. Anasema sitapungukiwa. Ina maana katika future, kesho, mwaka kesho, next week, sitapungukiwa. Sababu gani? Bwana ndiye mchungaji wangu. Hakuongelea leo, hakuongelea present. Na mimi nataka nikutie moyo tu ya kwamba leo yako inawezekana ni ovyo, inawezekana ni mbaya sana, hauoni clear, hauoni matumaini yoyote kwa ajili ya kesho, lakini nikutie moyo tu sababu Bwana ni mchungaji wako, sababu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni mchungaji wako, kesho yako hautapungukiwa na kitu. Unajua kuna tofauti mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri, wanakuwaga tofauti. Wewe mtoto wa maskini unajuaga kwamba mimi sina kitu, sina mtu, hakuna ambacho kimeandaliwa kwa ajili yangu kwa ajili ya kesho, kwa hiyo natakiwa nipambane tu mimi mwenyewe. Lakini nikwambie, hata kama hauna baba ambaye amekuandalia kitu, hajakujengea nyumba, hauna guarantee yoyote, lakini kama tu Mungu Bwana ni mchungaji wako, nikwambie hautapungukiwa na lolote. Utasoma, utavaa, utakula, utaishi vizuri na ndoto zako Mungu atazitimiza, sababu yeye ni mchungaji wako. Leo unakosa, leo huna kitu, hauna mtu, lakini kwa ajili ya kesho na kuhakikishia kwamba usiogope, kesho yako ni bora sana, ni nzuri sana. Ukiendelea kusoma hiyo mistari hapo yote ni unabii ambao mtu mwenyewe anajua kwamba Mungu Bwana ni mchungaji wake. Wewe mwenyewe unaweza kujihakikishia kwamba chini ya majani mabichi atailaza. Anasema hakika wema na fadhili zitanifuata, zitakufuata. Wema ni kitu, yani wakati mtu anasema kwamba wema huku unanifuata, ina maana wema unaambatana na majibu ya mahitaji yako, utakufuata, hautapungukiwa na kitu. Watoto wako unajiuliza watasoma namna gani, lakini acha nikwambie, Bwana akiwa mchungaji wako, Mungu atakupatia nguvu na uwezo ya kuweza kuwasomesha watoto. Mungu atakupatia nguvu na uwezo ya kuweza kutimiza ndoto zako kwa ajili ya kesho yako. Hautapungukiwa na lolote. Usijivunie vitu ambavyo unaweza ukafikiri kwamba sababu nina pesa, nina kazi, vyote ambavyo unaweza ukafikiri kwamba ni guarantee yako ya kukuhakikishia maisha mazuri kwa ajili ya kesho, havitakusaidia. Kinachoweza kukusaidia tu ni kwamba Bwana awe mchungaji wako. Ndio maana niko na kuomba, acha kutegemea vitu vya dunia, acha kutegemea ule mzazi wako, acha kutegemea yule ndugu yako, acha kutegemea yule bosi wako, acha kutegemea pesa, acha kutegemea chochote, sababu haviwezi kukusaidia, haviwezi kukuhakikishia kesho iliyo bora. Lakini Bwana tu ukimfanya kuwa mchungaji wako, ukiachana na mairizi ile madawa unapenda wewe penda kutumia madawa ya eti hii dawa itafanya kwamba biashara yangu ifanikiwe, hii dawa itafanya kwamba mwanaume asiniache, hii dawa achana na hivyo vitu. Mfanye Bwana kuwa mchungaji wako, atalinda kazi yako, atalinda watoto wako, atalinda mume wako kule akiwa safarini. Sio ile dawa ambayo unamwekeaga kwenye vyakula. Bwana akiwa mchungaji wako atamlinda, atamwepusha na roho ya usherati. Bwana akiwa mchungaji wako ataepusha, hawataiba vitu vyako. Bwana akiwa mchungaji wako watoto wako hawataharibika, atawaepusha na marafiki wabaya, atawaepusha na dawa za kulevya. Bwana akiwa mchungaji wako atahakikisha vyote vinatimia na mambo yako yanaenda vizuri. Mungu akubariki.
Na mfanye Mungu kuwa mchungaji wako, hutapungukiwa na lolote, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire, na kuomba tu sambaza hii video kwa watu wengine. Acha Bwana awe mchungaji wetu, hawezi kutupungukia na lolote. In Jesus name, hallelujah.